Jinsi wewe ulivyo.
Mungu uliye hai, wewe ni Mungu wangu na Baba yangu, wewe ni Mwokozi wangu na mkombozi wangu. Mimi ni mtumwa wako na wewe ni Bwana wangu. Mimi ni mtoto wako na wewe ni baba yangu. Hii ni sauti yako, hiki ni kinywa chako. Ule wakati umefika. Yuko wapi yule malaika? Yule malaika wa Mungu anayezichukua chapa zako, asimame sasa kwa jina lako lenye nguvu. Ni mjori wako, wasikizishe neno lako watumishi wako, watu ambao ulimwaga damu yako msalabani, Bwana, ukanunua maisha yao, wanalisikiliza neno lako Yehova. Wako wapi wenye funguo wakafungue, ukawafungue watu hawa kwa njia ya tofauti, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukamwambia Petro, malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Itajulikana sasa, itajulikana wakati huu ya kwamba wewe ndiwe Bwana na hii ni sauti yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Aliye hai aseme amina kubwa.
Shangilie Yehova kwa makofi. Haleluya, haleluya.
Ikiwa hauna mtoto, ikiwa haujonyeshi, naomba usimame pale ulipo. Simama na Biblia yako, fungua Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Wakati ninakwenda kwenye bili mchana huwa leo, ninawashukuru wote ambao wameendelea kuchangia maendeleo ya kanisa. Yuko mtu mmoja amesema yeye atachangia tofali 200. Mshangilie Yehova kofi. Haleluya. Umefika Ufunuo wa Yohana. Nitasoma kwa sauti na wewe utasoma katika moyo wako ukifuatia jinsi ambavyo Bwana alimtokea Yohana mtume. Biblia inasema Ufunuo wa Yohana sura ya 5 na mstari wa kwanza. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Hebu sema muhuri 7. Mstari wa pili, Biblia inasema nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahiliye kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie. Mgeukie jirani yako mwambie usilie. Rudia tena, usilie. Tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale Nne, wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema,
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Waweza kuketi. Hebu sema kufunguliwa. Rudia tena,
kufunguliwa.
Mchana huu leo ninanena na binti moja,
ninanena
na wewe kijana,
ninanena
na kanisa la Mungu,
ninanena
na mtu mke juu ya kufunguliwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana kimeandikwa na Yohana Mtume, karne ya kwanza, mwisho wa karne ya kwanza.
Biblia inasema Mtume Yohana aliambiwa
Kristo
katika Yohana 21:22 ya kwamba hata kufa hata Yesu atakaporudi tena. Wakati huo Yesu alikuwa amefufuka, akawatokea wanafunzi wake katika bahari ya Tiberia wakivua samaki. Na kabla hajapaa kwenda mbinguni, alimwambia mwanafunzi
aliyempenda Yohana Mtume ya kwamba hautakufa hata ni japo.
Alikuwa ana maana, ilikuwa ni unabii ya kwamba Yohana Mtume hataonja mauti hata Yesu aliyefufuka na kupanda kwenda mbinguni ataka tena na kumtokea na kuongea naye Yohana akiwa duniani. Maandiko ya kibibilia na maandiko ya
kithiolojia
yanasema ya kwamba mitume wengi walikufa kwa vifo ambavyo vinatisha. Wengine walichinjwa, walikatwa kwa visu. Yakobo alichinjwa
kichwa chake.
Isaya alipasuliwa mwili wake. Haikuwa hivyo kwa mtu huyu aliandika Ufunuo. Wakati wa utawala wa Domitian, mtawala wa Kirumi, walimshika Yohana wakamweka kwenye pipa la mafuta, mafuta yanayochemka, akangwe kama samaki. Yohana aliingizwa kwenye pipa la mafuta, akatoka kwenye pipa la mafuta, mwili wake haukuwa hata na harufu ya mafuta. Ninanena na mtu mmoja,
oh haleluya,
ya kwamba kila hali unayoipitia, kila kitu kilichopangwa katika maisha yako, kifungo ulichowekwa ndani yake, mahali popote walipokulaza, haijalishi uko kuzimu, unaongea na roho za wafu, kama ni siku, ni wakati wako wa kufunguliwa. Mungu aliyefanya mafuta ya moto yakawa kama maji ya baridi, kana kwamba toshi. Na ndivyo maisha yako yalivyo, ya kwamba anayetamani asikuone, asikuone unahubiri Injili, asikuone unamwimbia Bwana na ukaitwa malkia, asikuone unatembea na watoto wako na furaha, hatachoka kutenda matendo ya uharibifu na mauti.
Wakamshika Yohana tena, wakamweka kwenye msalaba, wakamgonga misumari kama alivyofanywa Yesu. Maandiko yanasema walichukuliwa askari wa
Kirumi
wenye mikuki, wenye sime, wakaielekeza mikuki ile, wakazielekeza sime zile kwenye msalaba ambako Yohana alikuwa amewekwa. Lakini kila mkuki uliogusa mwili wa Yohana uli bounce back. Ilikuwa kama mtu anapiga mkuki, anarusha mkuki kwenye ukuta wa futi 24. Mikuki ikadunda kwenye mwili wa Yohana, kila walioirusha ikaanguka. Nina neno kwa ajili yako, haleluya. Nina habari njema kwa ajili yako, haleluya. Yesu amenituma. Geukia jirani yako, mwambie Yesu amenituma. Mwambie nina neno kwa ajili yako. Inawezekana umefungwa kama Yohana kwenye msalaba, kwenye mkatale. Oh, hizo kamba, hiyo minyororo inaungua, unatoka kwenye huo msalaba, hautavuja damu tena, unatoka kwenye hilo pipa by power.
Haleluya.
Wakasema kwa mafuta hakukangika kama samaki wale wanguruka ambao wakikangwa wanakuwa wanjano njano, wala hakukangika kama dagaa wa Bukoba. Mikuki yakiingia kwenye ubao, tufanye nini? Basi ache yale ambayo Mungu aliumba yakatende kazi. Wakasema hatutampa sumu afe, kwa kuwa hata kufa, risasi haitapita. Basi tumpeleke kwenye kisiwa. Hicho kisiwa kinaitwa kisiwa cha Patmo, kisiwa ambacho nyuzi joto ake ni negative 20.
Unajua hata ile baridi ya Mufindi, baridi ya Mafinga, pengine ni nyuzi joto labda 10 tu,
sio zero, negative 14, kisiwa cha Patmo. Wakasema tutampeleka, atakufa huko, lakini hawakujua ya kwamba Yesu alikuwa amemwambia ya kwamba hautakufa hata utakapo rudi tena, wakuweke kwenye mafuta hata atakapo rudi tena Yesu mwana wa Mungu, wakuweke kwenye msalaba. Ninanena hata atakapokuja Yesu tena, hutakufa kwa mafuta, hutakufa kwa msalaba, hutakufa kwa pumu, hutakufa kwa shiko, hutakufa kwa chochote kile ambacho ni tatizo.
Oh, haleluya.
Yaani ni sawa ya kwamba wakuchukue wakuweke kwenye friji. Akasema tukimweka kwenye friji, hii milango ya friji inawezekana ikajifungua yenyewe. Acha tumpeleke mahala kuna friji la Mungu, agande huko, tukute mwili wake. Mwili wake umekuwa barafu kama barafu ya Norway. Na mimi ninanena ya kwamba wakulao wataliwa, kwa kuwa ukishafunguliwa wanachinjwa wao kwa jina la Yesu Kristo, kama ilivyokuwa kwa Danieli, ya kwamba alivyotoka katika tundu lile, tundu la simba. Dario akasema, wako wapi wale 119 na wake zao na watoto zao? Kamata hao, kamata hao, kamata hao, kamata hao, warushe kwenye shimo, warushe kwenye shimo. Oh, kabla hawajafika chini. Kwisha.
Mkono kule, mguu kushoto, kichwa mbele, hakujulikana nani
ni nani, wote manga nyanga.
Haleluya.
Geukia jirani yako, mwambie nina neno juu yako. Mwambie kile kifungo,
kile kilichoshindikana,
mwambie unataka kujua
iko damu, damu ya Yesu inayofungua. Sema funguka, efata. Sema njoo, toka ulipo kwenye maskini, toka ulipo kwenye magonjwa, toka ulipo kwenye kukataliwa. Njoo, njoo chini ya bahari, njoo toka uliko, njoo kwa tasha, njoo. Waambie warudishie matatizo yao, warudishie umaskini wao, wape magonjwa yao kwa jina la Yesu. Biblia inasema Yohana ndiye ambaye alipewa neema ya kuambiwa na Mungu aliye hai, Yesu Kristo aliyefufuka, juu ya yale yatakayotokea mwisho wa mwisho, mwisho wa mwisho. Oh, Roho Mtakatifu amenituma nikueleze juu ya mwisho wako, mwisho wa furaha, mwisho wa raha, mwisho wa neema, mwisho wa kicheko, mwisho unaomeremeta, mwisho kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akafunuliwa, alimuona Yehova. Sura ya kwanza alimuona malaika aliyetuma na Yesu Kristo. Sura ya pili akaenda kwa kanisa, kanisa la Efeso, akaenda kwa kanisa, akaenda Sardi, akaenda Philadelphia, akaenda Smirna, akaenda kuambia na mimi nimekuja Boko, nimekuja Pentekoste, moto moto Boko, Dar es Salaam, ni siku yangu. Sema njoo, sema karibu, sema karibu, sema tuko tayari kusikia. Akachukuliwa kwenda mbinguni. Katika sura ya 4 Biblia inasema aliona mbingu zinafunguka na sauti ikimwita njoo. Akapanda mbingu za mbingu. Ndio maana sura ya 5 inasema kisha baada ya hayo, haleluya, akaona kitabu kimefungwa kina mihuri 7. Akatafuta mbinguni. Biblia anasema hakuna ambaye alikuwa na ufunguo, hakuna ambaye aliweza kufungua. Yohana akaanza kulia. Mwambie uliyekaa karibu naye, usilie, usilie ile hasara, usilie. Mwambie ni mbegu. Wamemeza mali, wamemeza mali, wataitapika. Kwa jina la Yesu. Mwambie tena usilie.
Mwambie kile cheo
kilichocheleweshwa ni kwa kuwa Mungu anakuandaa. Taluka, utaluka ngazi 3, hata hiyo waliotaka kukupa haikustahili.
Haleluya.
Aliona kitabu.
Haleluya.
Aliona kitabu kina mihuri mingapi? 7. Shetani kadhalika huwafunga watu. Watu ambao wanaweza wakayafunga maisha yako, wakayafunga kwa mafundo, kwa mafundo 7 wakaloga. Biblia inaposema mihuri 7 ni kwamba kuna vitabu 7. Wanaojua kuhusu barua zinazowekwa seal ama tenda zinazopelekwa wakati watu wanatafuta biashara ama kazi ya kufanya, huwa wanaweka muhuri. Muhuri yule ambaye ameandikiwa.
Haleluya.
Yohana anasema alipoangalia kwenye mihuri hakuona mbinguni, hakuona duniani, hakuona kokote. Ninamuona Yesu. Haleluya. Kwa hivi ili usome katika kitabu cha pili lazima ufungue na uwe na mamlaka ya kusoma kitabu cha kwanza. Ukimalize useme kindergarten nimemaliza. Ili ufungue kitabu cha pili lazima liandikwe jina lako ya kwamba huyu anakwenda shule ya msingi. Ili ufungue kitabu cha tatu na uweze kukiishi, lazima kiwe kimeandikwa jina lako, anakwenda sekondari. Ili ufungue kitabu kinachofuata kimeandikwa jina lako, kitabu cha nne unakwenda form 5, lazima kiwe kimekuwa addressed, kimeandikwa Mkumba, kimeandikwa Christina. Na hivi ninavyoongea malaika wanaandika, malaika wanaandika. Sema naona wanaandika, sema naona wanaandika. Hey, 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 hey. Kitabu cha nne, ili umalize form 6 uende chuo, lazima jina lako liwe limeandikwa kwenye kitabu na uishi kwa kanuni ya yale yaliyoandikwa kwenye kitabu.
Haleluya.
Na ili uajiriwe, kitabu kingine kiandikwe jina lako. Na ili utoke kwenye tela benki anayewapa watu fedha dirishani, na uwe CEO wa CRDB kama Majid Nsekela, na uwe CEO wa NMB kama Ruth, na uwe CEO wa kampuni ambayo wewe utaianzisha, lazima kitabu hicho kiwe kimefunguliwa. Amenipa funguo Yehova.
Haleluya, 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 haleluya.
Yohana akaona vitabu akalia kwa sababu ya mihuri. Biblia inasema mmoja wa wale wazee 24 akamfuata akamwambia, sikiliza Yohana, tumekizunguka kiti cha enzi, yuko mwana-kondoo aliyechinjwa. Angalia katikati ya kiti cha enzi. Inasema Yohana akaona kondoo kama kondoo aliyechinjwa. Maana yake alipomwangalia Yesu katika kiti cha enzi akaona damu mbichi. Sema damu mbichi. Rudia tena, sema damu mbichi. Kama vile yuko msalabani, damu inadondoka. Ninachuriza damu ya mwanakondoo katika ndoa yako, katika biashara yako, ninaweka, ninaipeleka kwa jina la Yesu. Damu iliyo mbichi, damu yenye mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya.
Biblia inasema akaona pembe ngapi? Pembe saba. Sema pembe saba. Unajua wanyama wana pembe ngapi? Wana pembe ngapi? Ziki saba. Haleluya. Maana ya pembe saba, moja ni ukamilifu. Sema ninakwenda kukamilishwa leo. Ninakwenda kukamilishwa leo. Elimu yangu inakamilishwa, biashara yangu inakamilishwa, ndoa yangu inakamilishwa, afya yangu inakamilishwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni kwamba huyu mtu ni mfalme, maana Yesu anaitwa na imeandikwa Yesu Simba wa kabila la Yuda, mwana wa Daudi, anakwenda kukukamilisha leo. Haleluya! Tena akaonekana huyu mwana kondoo aliyechinjwa ana macho mangapi? Ana macho mangapi? Macho saba. Sema macho saba. Rudia tena, macho saba. Biblia inasema ndizo za Mungu aliye hai. Sikiliza nikwambie, una macho mawili yanaona mbele, hayaoni kulia, hayaoni kushoto, hayaoni nyuma, hayaoni chini, hayaoni juu. Ili uone juu, utatazama juu, aliyekuwa mbele anakupiga. Ili utazame nyuma, utageuka nyuma, aliye kushoto anakupiga. Pokea macho kila upande, yeye anayeona popote. Wakija kushoto unawaona kushoto, wakija kulia unaona kulia, wakipitia dirishani dirishani, wakienda kwenye pembe ya nyumba utaonekana, wakitoka juu dari linasema, wakitokea ardhini, ardhi inatamka. Oh, haleluya! Ninamnena yeye ambaye anaona, anaona wanaokuzunguka. Geukia jirani yako, mwambie wale wanaokuwinda, mwambie wanaonekana, mwambie wale ambao wanafanya ibada kwa ajili yako, mwambie wale chini ya ardhi iliyo chini ya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Pokea hayo macho. Oh, pokea hayo macho. Utakuwa umelala saa 6 ya usiku, kokote wakitakako tokea. Wakitoka mashariki wataonekana, wakitoka kaskazini watajulikana, wakitoka magharibi, wakitoka kusini utanyanyuka na utaambiwa tazama kushoto, jeshi jingine litakuja. Oh, watasema tazama kulia, tazama mbele, tazama juu, chupa damu, waachilie umeme kwa damu ya mwana kondoo. Utapata mamlaka ya kwamba watakuja kwa njia moja, lakini utawarisha. Haleluya, ubarikiwe na Bwana.
Anayetumika na nabii anapata thawabu ya nabii. Mwambie jirani yako, hakusema Eliasafi imeandikwa. Na usione wivu kwa sababu atapata thawabu ya Eliasafi.
Haleluya. Ninanena kuhusu kufunguliwa. Biblia inaposema watu hufungwa, mtu anaweza akafungwa ufahamu, kufungwa ufahamu.
1 jumlisha 1 6. Ukipewa machungwa mawili ukala chungwa la kwanza na ukala chungwa la pili, unakuwa umekula mangapi? Nimeshiba. Yani chungwa moja jumlisha chungwa la pili, jibu nimeshiba. Unafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Wako watu ambao ardhi imefungwa. Biblia inasema watu wa mji wakamwambia Elisha katika Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19, wakasema nchi ni nzuri, hii ardhi ina rutuba, mahali hapo wanafanya biashara. Oh, wakifanya biashara wanapata faida. Oh, kwenye hii bahari wakivua watu wanapata samaki, lakini kuna mapoza. Kila unachokifanya kinaharibika. Ardhi inaweza ikafungwa, biashara inaweza ikafungwa, hautauza wala hautanunua. Mji unaweza kufungwa. Unaweza ukasema nitatoka Sengerema niende Dar es Salaam, nimesikia ya kwamba pale kituo cha Magufuli hata maji unapata hela ya kula. Uza maji tu, wanaoingia na kutoka maelfu kwa maelfu huwa wanafika pale, wana kiu, wananunua maji, wananunua soda, wananunua mikate, kwa sababu safari hazikatiki usiku na mchana. Unatoka Sengerema unakuja Dar es Salaam, ardhi inasema wewe hautakiwi huku. Ukikanyaga tu wanasema kaja.
Biblia inasema katika Yoshua ya kwamba Yeriko ilikuwa imefungwa, hakuna mtu aliyeingia wala aliyetoka. Nami ninasema hata kama unataka kwenda ikulu, mageti ya ikulu yakufungukie kwa jina la Yesu Kristo, maana Mungu aliye kila utakapotaka kukanyaga ile ofisi utakayotaka kuketi, keti kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, kila nafasi ina mtu. Yaani ukisema upandishwe cheo, kwenye hicho cheo kuna mtu amekaa. Ukisema uwe tajiri wa kwanza duniani, kuna mtu ni tajiri wa kwanza duniani. Kwa hivi ili uende pale lazima mtu atoke. Sema namtoa mtu. Namtoa mtu anatoka kwenye nafasi yangu. Nilizuiliwa, nilizuiliwa, nilicheleweshwa. Sema ninakuja. Achia hiyo nafasi, achia hiyo mali, achia hicho cheo, achia hicho kiti kwa jina la Yesu. Mwenye nafasi yake, waziri mkuu wa Misri, ilipofika wakati Farao akasema, nendeni mkamtoe gerezani, nendeni, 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 nendeni. Waliomfunga wakaanza kujipendekeza, wakasema, mkuu wa gereza akasema, sikia Yusufu, nimeletewa barua. Hii barua imeandikwa kwa peni ya mtukufu, ya mheshimiwa, yeye ambaye sistahili hata kumsogelea. Ninajua wino wake, tena nimeona muhuri kwa pete yake mwenyewe. Yaani Yusufu, umeandikiwa barua hii, ngoja nikubebee na mzigo. Nakwambia sindikisha wakati kwenye maskini wako, kwenye mateso yako, magonjwa yako. Oh, haleluya. Akaenda akakaa kwenye nafasi. Unataka niseme? Farao akamwangalia akasema,
Nakupa mke, mtoto wangu mimi mwenyewe nakupa, halafu nakubadili kabila, nakupa na ukazi, kwa sababu kwa sheria za nchi lazima uwe Misri.
Utakuwaje waziri mkuu? Mtu akuja. Sema ninakuja, ninakuja.
Oh, haleluya!
Hapa duniani, toka huko uliko uje kwa Yesu. Kwa Yesu kuna raha. Oh, imeandikwa mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Funguka mwanadamu, funguka kijana, kwa damu ya mwana kondoo.
Oh, haleluya!
Naomba microphone nyekundu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninanena ufunguliwe, ninanena ufunguliwe, ninanena mahali ambako umefungwa kwa jina la Yesu. Na hata kama ukufungwa, kipo kitu kilichofungwa kwa ajili yako.
Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Sema ye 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 ye.
The red light means the batteries are low.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ninanena na wewe ya kwamba utafunguliwa, ya kwamba utaachiliwa, ya kwamba utatoka kwenye hali ya kukataliwa, utatoka kwenye hali ya maskini, utatoka kwenye hali ya kutokuheshimiwa. Wewe kama ni mchungaji, oh, receive the anointing, receive the anointing. Toke mahali ulipo. Haleluya. Shetani hufunga hata huduma za watu. Kanisa liongezeki, upako hauongezeki. Oh, waliotumwa na shetani wana neno moja na mimi leo, wanaondolewa, wanachinjwa, wanakatwa vichwa. Upako wako uachiliwe, heshima yako iachiliwe kwa jina la Yesu.
Alafu sasa mimi ni kinyume cha injili inayosema eti tutalipa na Bwana mbinguni. He? Tutalipa na Bwana mbinguni. Yaani ya mbinguni si ya mbinguni. Where did you read that text? Eti tukifika mbinguni kuna amani, huku hakuna amani. Yaani Yesu alivyosema amani yangu nawaachia, wewe uipokee.
Oh, unajua hivi vitu vya dunia havina maana, tunatookoka twende mbinguni. Sawa. Aliposema nilikuwa maskini ili matajiri.
Ninataka niendeshe VX V8 duniani, nipande mlima wa Kitonga, magari ya mbinguni yatanipa Yesu nikienda mbinguni. Nataka nile biriani, mbinguni hakuna biriani.
Unajua chakula cha mbinguni? Acha mambo ya kujifanya fanya, yani huwe sio wa thamani. Oh, tunapita, unapita. Unapita.
Huu mwili ndio unaopita, wewe haupiti ukiwa na Yesu.
Haleluya.
Roho yako haifi. Nani alikuwa roho inakufa?
Nani alikwambia utakufa? Mwili utakufa, wewe unahama. Kama ambavyo leo ninakutoa kwenye majeneza,
Kama ambavyo leo unatoka kwenye makaburi, kama ambavyo leo unatoka kwenye umaskini.
Sasa tukienda mbinguni, ngoja nikwambie hata ule mfano wa Yesu. Yesu anasema kuhusu tajiri na Lazaro. Ha? Kati ya Lazaro na Ibrahim, nani alikuwa tajiri? Si Ibrahim. Tajiri sana sana, na yeye ndio kiongozi wetu wa kutoa kila tunachokipata sehemu ya 10, kwa sababu alimpa Yesu, alimpa Melkizedeki. Tajiri. Ile picha ambayo Yesu aliichora, unaielewa? Tajiri aliona Ibrahim, alafu maskini yuko wapi? Kwa nini? Sema waniachie nafasi yangu. Wanipe nafasi yangu
hapa duniani.
Oh, haleluya.
Kama nafasi yako wewe ni mhubiri wa Injili, uhubiri Boko, uhubiri Dar es Salaam, uhubiri Nairobi, uhubiri New York, uhubiri Washington, uhubiri Tokyo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Inawezekana wamekuwekea duara kama vile mbuzi alivyofungwa, anakula kwa urefu wa kamba yake. Nimetumwa kukuongezea hiyo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema
jinsi ambavyo shetani anawafunga watu ni ajabu sana. Shetani anaweza akamfunga mtu tumbo kwa kuwa atazaa mtu mkuu. Shetani anaweza akakufunga biashara yako isikue kwa kuwa Mungu ameweka ndani yako moyo wa kutoa na kuwasaidia yatima wajane. Yeye anaangalia kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yako, hicho ndicho anachokizuia.
Biblia anasema mwenye funguo akanyanyuka, na baba akachukua kile kitabu akampa mwanakondoo aliyechinjwa, akampa Yesu, akampa nguvu, akampa mamlaka. Na mimi Yesu amenipa kitabu chako, amenipa mamlaka, amenipa nguvu. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu alimtokea Yohana akamwambia, mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na mwisho. Tazama, nalikuwa nimekufa na sasa ni hai milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na kuzimu, zile ambazo alimwambia Petro, nitawapa mitume funguo za mbinguni, za ufalme wa mbinguni, na malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa la Mungu aliye hai. Sikiliza nikwambie, alipomnyang'anya shetani funguo, alisemezana na shetani akamwambia, sikiliza, hii ni funguo ya mauti. Sikiliza shetani, hii ni funguo ya kuzimu, huwezi kuja mbinguni. Kwa sababu sitaenda na hizi funguo mbinguni. Hizi funguo zinafanya kazi duniani. Mbingu ya tatu huwezi kufika. Unawafunga watu Dar es Salaam, unawafunga watu Kyela, unawafunga watu Karagwe, unawafunga watu Msalato, unawafunga watu Pemba. Oh, nitawaachia mitume. Angalia katika Mikono yangu amenipa funguo. Oh, haleluya! Ili ufunguliwe, ili utolewe kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sikiliza nikwambie. Labda mwambie jirani yako. Mwambie usilie. Wao wanakuta. Wao wana mageti. Mwambie wao wana ukuta. Wao wana, tunafungua. Sikiliza nikwambie, ninanena hivi ya kwamba umewekwa, umefungwa kwenye gereza. Hilo gereza lina kuta, hilo gereza lina geti. Nimetumwa kukwambia ya kwamba leo ninakupa funguo. Leo ninakupa funguo. Oh, utatoka wasivyojua, utapenya na kushangaa. Sema wao wana mageti, sisi tuna funguo. Wakikufunga uwe tasa, tunafungua. Wakikufunga wa maskini, tunafungua. Wakikufunga na wagonjwa, tunafungua. Wakikufunga na kukataliwa, tunafungua. Wakikufunga na maskini, tunafungua. Sema funguko. Wao wana mageti, sisi tunafungua. Ay, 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 ay. Waliwafunga Petro na Yohana baada ya kumponya kiwete. Petro na Yohana walipomwambia yule kiwete, kwa jina la Yesu aliyefufuka na roho na nguvu za Roho Mtakatifu, simama uende. Wakawaambia, mamlaka hii mmetoa wapi? Yesu gani mnamhubiri? Tunawafunga, tunawafunga, msimhubiri Yesu. Petro na Yohana wakamwambia, tutawasikiliza ninyi ama tutamsikiliza Yehova? Wakasema hawa watu wana kiburi. Kama mimi nina kiburi ni kwa sababu nina Yesu. Haleluya! Mwambie kiburi changu ni Yesu. Rudia, mtazame, mtazame, mwambie kiburi changu ni Yesu. Hakuna majini, hakuna wachawi, hakuna tunguri, hakuna hirizi zinazopumua wala wasihiri. Nina moto. Haleluya! Shetani anawafunga watu. Wakasema kwa sababu hawataki kusikia tunayowaongoza, wawekwe kwenye gereza. Hawakujua Petro anafungua, hawakujua Yohana anafungua, hawakujua yuko malaika anaitwa malaika wa Yesu Kristo. Huyo ukimwona unapiga magoti, huyo ukimwona unasujudu, huyo akionekana malango yanafunguliwa, huyo akishuka jiwe linavingirishwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona jiwe linavingirishwa, unatoka kwenye kaburi, unatoka kwenye jeneza kwa jina la Yesu. Haleluya. Soma Matendo 5 mstari wa 22. Angalia watu wenye funguo. Angalia watu wenye funguo. Yes, they own the gates. As for us, we have the keys. Yes, they will own the prisons, the physical prisons. As for us, we have the keys. Biblia inasema
Matendo sura ya 5 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, hata watumishi walipofika hawakuwaona gerezani, wakarudi wakatoa habari wakisema, gereza tumeikuta,
ndio. Ndio. Aha. Wakisema, soma kwa upako, soma kwa upako. Gereza tumelikuta, tumekuta geti halijabomolewa. Gereza tumelikuta, tumekuta kufuri ipo. Gereza tumelikuta, madirisha yote hayajafunguliwa. Gereza tumelikuta, kuta zote hazianguka. As for Petro and Yohana, they were not there. Endelea, Biblia inasema
gereza tumeikuta imefungwa salama,
mageti yao yako intact.
nao walinzi wamesimama mbele ya mlango.
Walinzi wameshika nyuklia na submachine gun, wanasema atakayesogea kwenye huu ukuta, atakayesogea kwenye hili geti, tumekuta mbwa, majini yao, mapepo yao yanalinda, yamekesha. Ehe.
Lakini tulipofungua hatukukuta mtu ndani.
Sema wana mageti.
Wao wana mageti, sisi tunafungua. Wao wana mageti. Ningesikia mtu mmoja anashangilia na anasimama anasema nafungua, anasema nafungua, anasema nafungua, anasema nafungua, anasema nafungua. Fungua biashara yako, fungua tumbo lako, fungua yako, fungua kipaji chako, fungua, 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 fungua kwa damu ya mwana kondoo. Wanaokulinda ni wengi, wanaokulinda ni wengi, wachawi ni wengi, askari ni wengi, mapepo ni wengi, majini ni wengi. Wapo wanaokulinda, wamekuweka kwenye chungu, wamekuweka kwenye chupa, wameweka na walinzi, lakini unazo funguo kwa jina la Yesu. Njoo.
Nakwenda kumaliza. Haleluya. Haleluya.
Lakini wapo watu
Fungwa. Wamefungwa na dhambi. Unajua kama Yesu anaweza akakupa roho wake na maji yake, shetani anaweza akaweka ndani yako roho. Kuna watu ni machangudoa, hawataki uchangudoa, ila ni roho wamewekewa. Kuna watu wanavuta bangi, ni roho wamewekewa. Yaani watu wanakuona wewe mzazi, watoto wako wanavyoendelea na nini, wanachagua mmoja tu asieleweki ili umie, ili uteseke. Umefanikiwa sana, umewashinda, elimu unayo, fedha unayo, mali unayo, wanasema atalia hata kuwa na amani kwa sababu ya mtoto. Vyovyote vile
umefungwa kichawi, unafunguliwa. Umefungwa kipepo, unafunguliwa. Umefungwa na mauti, unafunguliwa by power, kwa nguvu ya moto wa Roho Mtakatifu na yeye
aliyenituma Yesu Kristo aliye hai. Haleluya.
Kuna watu hawapendi wawe hivyo walivyo,
wamefungwa.
Mgerasa kupenda kuwa kwenye makaburi,
alimsubiri Yesu amtoe.
Rahabu hakupenda kuwa kahaba,
alimsubiri Yesu amfungue na akawa katika ukoo wa Yesu. Vyovyote ulivyofungwa unafunguliwa leo kwa jina la Yesu Kristo.
Wapo wengine ni wafungwa halali, na Biblia inasema, je, aliye hodari anaweza kunyang'anywa mateka yake? Ama wafungwa
walio halali wanaweza kufunguliwa, kuachiliwa, kuokolewa. No, nimetumwa ninene hivyo. Haleluya. Hebu soma, tunakwenda kumaliza. Isaya 49 mstari wa 24.
Kila kilichofungwa kifunguliwe, mbingu zifunguliwe, bahari ifunguliwe, mbingu zifunguliwe, ardhi ifunguliwe, mbingu zifunguliwe kwa damu ya Mwana-Kondoo, nyumba zifunguliwe, misitu ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nimesimama kunena mwisho wako leo, ya kwamba ni mwisho wa heshima ulioinuliwa. Biblia inasema Isaya 49 mstari wa 24.
Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake?
Je, Ndio.
Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka?
Hebu sikia, Biblia inauliza waliofungwa halali wataokoka. Maana yake ni kwamba inawezekana kuna kitu umetenda, shetani anaona uhalali, ama baba yako alitenda, shetani anapata uhalali kwa damu, ama mababa walitenda, maana ya mabibi na mababu kabla yako, na shetani anapata uhalali. Biblia inauliza, je, waliofungwa halali wanaweza kuokoka? Amenipa Yesu funguo leo. Umepokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Roho Mtakatifu anamwambia Isaya aliyemfunulia neno hili,
mstari wa 25.
Naam.
Naam.
Bwana asema hivi.
Asema Bwana wa majeshi.
Hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari.
Hata kama uko kwenye kinywa cha simba, uko kwa wachawi wa wachawi, uko kwa wasihiri wa wasihiri, umezungukwa na majini na roho za mashetani,
Watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe,
Anateta Roho Mtakatifu.
nami nitawaletea wana wako wokovu,
Damu ya mwana-kondoo inanena. Hujamaliza. Hao
na hao wanaokuonea
waliokufunga, waliokuroga, waliokushusha, waliokufanya ufukuzwe, waliokufanya udharauliwe, waliokufanya uonekane si kitu, nitawalisha.
nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe, kama kwa mvinyo mpya.
Ndio, kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya.
Na wote wenye mwili.
Naam, watajua jina langu ni Yehova, watajua jina langu ni niko ambaye niko, watajua jina langu ni Mungu wa Israeli, watajua jina langu ni yeye aliyokuwako, aliyoko na atakayekuja. Watajua jina langu mimi ni Bwana wa majeshi, Mungu mwenye enzi wa Yakobo.
Oh, haleluya! Hebu simama pale ulipo, halafu uzunguke namna hii, useme ninaona ukuta, ninaona mageti, mageti ya kuzimu, mageti ya kipepo, mageti ya majini, mageti ya wachawi, kuta za kuzimu, lakini ninazo funguo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninafungua, ninafungua.
Ninatoka kwenye mauti, ninatoka kwenye mauti, ninatoka kwenye kifungo, ninatoka kwenye kifungo, ninatoka kwenye gereza, ninatoka kwenye gereza, ninatoka kwenye mbuyu, ninatoka kwenye mbuyu, ninatoka kwenye mashimo, ninatoka kwenye mashimo, ninatoka kwenye chupa, ninatoka kwenye chupa, ninatoka msituni, ninatoka msituni kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mwambie ninakwenda mashariki, ninafungua lango, lango lililonizuia kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninakwenda magharibi, ninakata kamba, kamba za mauti kwa jina la Yesu. Ninatoka hapa nilipo kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ile huduma itafika mwisho, ninainuliwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nguvu ya fedha itaongezeka kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wao wana mageti, sisi tunafungua. Wao wana mageti, mimi ninafungua. Nenda mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo, mwambie ninafungua ukuta walionizingira ili nisiolewe. Ninatoka kama Rahabu alivyotoka, akaolewa na Spore, akawa baba, akawa mama wa Yesu Kristo. Ninatoka, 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 ninatoka. Waambie Bwana kama walivyomfunga yule Mgerase akawa makaburini, akipotoka akaenda kuhubiri, akawa mwinjilisti. Ninakwenda na injili, injili ya moto kwa jina la Yesu. Hawatafunga fedha, hawatafunga mali. Imeandikwa, mkikubali na kutii watakula mema ya nchi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa Mungu aliye hai, mwambie Bwana ninafungua, ninafungua. Nimewekwa kwenye magonjwa, gereza la magonjwa, nimewekwa kwenye kaburi, kaburi la magonjwa. Ninatoka kwenye majeneza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaona walinzi, ninaona majini, ninaona mapepo kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninapita katikati yao kwa jina la Yesu, kwa damu Kondoo. Oh, Yohana akaona vitabu, vitabu, vitabu na mihuri ile saba kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa Mungu aliye hai, nami nakufungua kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wewe bahari, bahari funguka, lango la kwanza funguka, lango la pili funguka, funguka, funguka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Uliowachukua ukiwa hai wafunguliwe, waletwe juu kwa jina la Yesu. Lango la nne funguka, lango la tano funguka, lango la sita funguka kwa jina la Yesu. Lango la saba funguka, hautawafunga tena. Uliowachukua wakiwa hai, uliowameza wakiwa hai, wanakuja, wanakuja, wanakuja. Ninamtuma malaika, malaika wa Bwana, amiri wa majeshi ya Bwana, nenda Victoria, nenda Nyasa, nenda Tanganyika kwa damu ya Mwana-Kondoo, damu ya Mwana-Kondoo. Yeye aliye Bwana, Bwana wa majeshi, anafungua, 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 anafungua mafundo, mafundo ya kichawi uliyorogwa kwa mafundo. Fundo la kwanza lifunguliwe, fundo la pili lifunguliwe. Walinena utaolewa, sasa umeolewa. Walinena utazaa, nasema utazaa. Walinena Hautakufa, hautakufa kwa damu ya mwana-kondoo. Walikufunga kwa muhuri, muhuri wa kwanza hautapata elimu kwa damu ya mwana-kondoo. Nafungua muhuri, walikufunga kwa muhuri, muhuri wa pili hautaajiriwa kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaufungua huo muhuri, walikufunga kwa muhuri wa tatu, utafukuzwa kazi. Ninauondoa kwa damu ya mwana-kondoo. Ninakupandisha kwa jina la Yesu. Yeye aliye Bwana anafungua malango, anafungua malango, anafungua malango, malango ya kibeba, malango ya kusema, kokote ulikofungwa, umefungwa na mauti, mauti saba, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo. Yesu anakuita, anakuita ukahubiri Injili kwa damu ya mwana-kondoo, anakuita ukahubiri Injili kwa jina la Yesu, ukawalete watu, watu waliokufa, waliokata tamaa, anakuita kwa damu ya mwana-kondoo. Kipawa chako kimefungwa, kinafunguliwa kwa moto, kwa damu, damu iliyo mbichi, mwana-kondoo aliyechinjwa, mwana-kondoo aliyechinjwa kwa jina la Yesu. Walionena laana, walionena laana, walionena laana, walionena laana, umefungwa na laana, laana inaondolewa, laana inaondolewa, laana inaondolewa, laana inaondolewa. Hiyo laana ya baba yako haitawapata, haitakupata. Laana ya bibi yako haitakupata, haitakupata. Magonjwa ya ukoo yanaondolewa, mishipa ya ukoo inaondolewa, mikosi ya ukoo inaondolewa. Imeandikwa, baba zetu walitenda dhambi, hata wapo nasi tumechukua maovu yao. Ninakutenganisha na na mauti na kamba za wana na kamba za mikosi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye aliye Bwana amenituma, amenituma vitabu vifunguliwe kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninakipeleka kitasa cha kwanza, bahari iwe damu. Nashusha kitasa cha pili kwa jina la Yesu, mito, mito na maziwa yawe damu. Ninawafuata waliko wanaopinga hatima yako, the Antichrist, wachawi na waganga, mamlaka za giza, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya, wako wapi na waita? Wako wapi waje? Wako wapi na waita? Wako wapi waje? Wako wapi? Natuma umeme, natuma umeme, natuma umeme. Wewe mauti, wewe mauti, mauti saba, wewe mauti, mauti saba. Achia, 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 achia hiyo riba, achia, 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 achia hiyo fedha, achia hiyo mikono, achia hiyo miguu, achia hilo tumbo, achia, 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 achia. Laana ya wazazi haitawapata, naifuta kwa jina la Yesu. Sinawaunganisha, sitawaunganisha na walioferi na waliokufa kwa damu ya mwana-kondoo. Roho za wafu, roho za mauti, roho za watu walioko kuzimu, kwa damu ya mwana-kondoo ninakutenga nazo, ninakutenga nazo. Kuzimu achia, kuzimu achia. Kila aliyetumwa ametumwa na mauti, ametumwa na uharibifu, ametumwa na kuzimu, anapigwa ninapiga, anapigwa ninapigwa. Walinzi wa magereza wanapigwa kwa jina, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, malaika wa Bwana alishuka kutoka juu akavingirisha jiwe, wale walinzi wakawa kama wafu, wachawi wawe kama wafu, majini kama wafu, mapepo kama wafu. Njoo kwa jina la Yesu Kristo, pokea jina jipya, pokea mwanzo mwingine kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninamwaga damu, ninanyunyiza damu, damu ya mwana-kondoo, mwana-kondoo aliyechinjwa kwenye shamba lako likazae zaidi. Nanyunyiza damu, damu ya mwana-kondoo kwenye kiti chako ukainuliwe. Nanyunyiza damu, damu ya mwana-kondoo kwenye ile ardhi ukaimiliki. Nanyunyiza damu, damu ya mwana-kondoo yeye aliyechinjwa, amechinjwa Golgotha, inatiririka kwa damu ya mwana-kondoo. Hiyo damu inakwenda, hiyo damu ni ufunguo kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Wewe ardhi, ardhi ya Tanzania, ardhi ya Tanzania, ardhi ya Arusha, ardhi ya Mbeya, wewe ardhi, ardhi ya Kagera, wewe ardhi, ardhi ya Moshi, lisikia neno la Bwana, ardhi ya Mwanza, lisikia neno la Bwana. Wewe anga, mkuu anga wa Tanzania, mkuu anga wa Dar es Salaam, anga la Dodoma, anga la Geita, anga la Iringa, anga la Mwanza, anga la Kilimanjaro, lisikia neno la Bwana. Mbingu za mbingu zifunguke. Nani anayezuia? Kwa jina la Yesu. Wewe shamba, wewe bahari, wewe taifa, wewe kampuni, wewe serikali, achia, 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 achia. Kusini tapika, magharibi sema amina, kaskazini ninatoa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa ajili ya nafsi, kwa ajili ya roho. Ni sasa, njoo. Mihuri saba, vifungo saba katika maisha yako vinafunguliwa, vinaondolewa, vinafunguliwa, vinaondolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nataka niguse mkono wako, nataka niguse mguu wako, nataka niguse mwili wako,
Nataka nikushike mkono, nikupe funguo alionipa Yesu. Alimwambia Shetani, hizi funguo ni za duniani. Watu wangu watafungua mauti, watu wangu watafungua kuzimu. Mwana kondoo aliyechinjwa anastahili kufungua vitabu na mihuri saba. Hajalishi umefungwa kwa jinsi ulivyofungwa. Umefungwa na mauti, umefungwa na laana, umefungwa na mababu, umefungwa na roho za wafu, umefungwa na roho za kuzimu. Ufahamu wako umeondolewa, akili yako imechukuliwa. Imeandikwa ni yeye aliyewapofusha watu, macho yako hayaoni. Unafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Walisema hautamiliki, ninanena kumiliki. Kila laana iliyotamkwa, neno lisilokuwa na maana, kinyume na kusudi la Bwana, walilonena mababa linaondolewa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Unatakaswa, unasafishwa kwa jina la Yesu.
Na ushindi,
Yanena ushindi, damu yanena ushindi,
inanena mema,
inanena mema,
inanena mema, inanena mema,
inanena mema, inanena mema, damu inanena mema,
yanena uzima, yanena uzima,
yanena uzima, yanena uzima,
yanena uzima.
yanena uzima, damu yanena uzima.
Damu. Yesu alimwambia Yeremia, ninajua mawazo ninaowazia ninyi ni mawazo ya amani. Biblia inasema hakuna mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza wa kufungua kile shetani alichofunga. Lakini yuko mmoja, mwana-kondoo aliyechinjwa. Damu yake ni ufunguo, damu yake ni ufunguo, jina lake ni ufunguo, jina lake ni ufunguo, neno lake ni ufunguo, neno lake ni ufunguo, Roho wake ni ufunguo, Roho wa Mtakatifu ni ufunguo. Anatenda kazi mchana wa leo, anatenda kazi siku ya leo. Haijalishi umefungwa namna gani, kila kifungo, kifungo cha mauti, kifungo cha kichawi, kifungo cha kipepo, kwa damu ya mwana-kondoo kinafunguliwa. Kitabu kilikuwa kimeandikwa ndani na nje, hakuweza kusoma. Kuna jinsi ambavyo kuzimu inafanya na hatuwezi kujua ya kwamba ni kuzimu. Tunaishi maisha tukidhani tuko salama. Tunaishi maisha ambayo ni substandard. Pale tulipo tunaona kwamba inafaa, lakini kumbe kuna mahala pamefungwa. Yesu Kristo anaweza kufungua vitabu naye akakutoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wewe uliyesimama mahali hapa, una hakika ya kwamba Bwana anakwenda kuyafunua maisha yako, ya kwamba Bwana anakwenda kukutoa mahali ulipo na kukuweka sehemu nyingine. Anakwenda kubadilisha hali ya maisha yako. Hali ya magonjwa inaondolewa, haustahili kukaa kwenye magonjwa. Hali ya kila kitu unachokifanya kinaharibika, haistahili kuwa hivyo. Hali ya kila kitu unachokiwaza na mpango unaoweka hautekelezi, haistahili kuwa hivyo. Hali ya kila wakati unakuwa hauna amani, haustahili kuwa hivyo. Hali ya kwamba haujui kesho yako utakula nini, haistahili kuwa hivyo. Hali ya kwamba tumbo lako limefungwa, unapaswa kuzaa. Yehova, ninalibariki jina lako. Omba pamoja nami. Jina lipitalo majina yote, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lenye uwezo, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lenye uwezo. Imeandikwa katika Luka, akawaita wale thenashara, akawapa mamlaka na uwezo wa kutoa pepo wote na kuvunja nguvu za giza, akawatuma wautangaze ufalme wa mbinguni na kuponya magonjwa na kupoza maradhi. Nami naichukua mamlaka, mamlaka ya jina Yesu, mamlaka ya damu ya Yesu, mamlaka ya jina Yesu, mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo, mamlaka ya neno lako.
Neno lililo moto, neno lililo moto, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, wafunguliwe, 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 wafunguliwe. Wewe mauti, kwa jina la Yesu, achia, achia mauti, achia mauti, waharibifu, achia, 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 kwa damu ya Mwana-Kondoo. Walifungwa kwa chakula, chakula kiondolewe. Walifungwa kwa kinywaji, kinywaji kiondolewe, maana imeandikwa, watoto huokota kuni, oh, na mama zao hukanda unga kumtengenezea malkia wa mbinguni. Sadaka za vinywaji, vyakula wanavyovitoa kama kafara, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kila kilichotumika kukufunga kinaanguka, kuta zinaanguka, mageti yanafunguliwa. Amenipa Yesu funguo, funguka, efata, funguka, efata, funguka, efata. Damu ya Mwana-Kondoo inanena mema, inanena kuachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Tumbo lililofungwa linaachiliwa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Biashara iliyofungwa inafunguliwa kwa jina la Yesu. Kazi iliyofichwa inafunguliwa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mwili wenye magonjwa kwa jina la Yesu, pokea uhai, pokea uzima, uwe hai, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Urejeshewe, urejeshewe sauti ya Bwana, urejeshewe sauti ya Bwana, urejeshewe kipaji cha Bwana, urejeshewe unabii wa Bwana kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninakutoa kwenye mashimo, mashimo yenye tope, shimo lenye tope, unatoka, unatoka. Waliweka alama ya kwamba wewe utawatumikia wao, na mimi ninaweka alama leo ya kwamba utamtumikia Yesu, unamtumikia Yesu, unamtumikia Yesu. Waliweka alama usiku wa manane, alama katika shingo lako, alama kwenye paji la uso, waliweka alama, waliweka katika mkono, waliweka katika bega, waliweka alama. Nami ninakufungua, ninakuhamisha. Njoo, ana njoo, ana njoo, ana njoo, ana njoo. Ninalituma wingu, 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 wingu la malaika, wingu la malaika, wingu la malaika, na utuma moto, na utuma umeme, na utuma umeme, na ituma nuru. Inakwenda kwenye lile ziwa, inakwenda kwenye lile bwawa, inakwenda kwenye ile gereza. Nani anayezuia? Aliyesimama peke yako, aliyesimama mbele yako, aliyesimama katikati, aliyesimama nyuma yako, anayekulinda. Jini, jini, pepo, pepo, mauti, mauti, ungua, joka, ungua, joka, ungua kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Njoo, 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 njoo. Nafuta alama, nafuta chapa, nafuta alama kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye aliye Bwana amenituma kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Neema ya Bwana inatosha. Funguka, efata, funguka, Judith, efata, funguka, Judith, efata, funguka. Ninaiachilia nuru, hiyo giza inaondoka, hiyo giza inaondoka, hiyo giza inaondoka, hiyo giza inaondoka, hiyo giza inaondoka. Ninaituma nuru, nuru, utukufu wa sura ya Bwana, utakatifu, ile nuru, ile vazi, vazi jeupe aliyonipa Bwana kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila kilichopandwa katika mwili wako kinaondolewa, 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 kinaondolewa kwa jina la Yesu, kinaondolewa kwa jina la Yesu. Kinaondolewa kwa jina la Yesu, kinaondolewa kwa jina la Yesu, kinaondolewa kwa jina la Yesu. Uchawi unaondoka, mauti inaondoka, magonjwa yaondoka, uchawi unaondoka, mauti inaondoka, magonjwa yanaondoka, uchawi unaondoka. Uchawi unaondoka, mauti inaondoka, magonjwa yanaondoka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Napita katika utoshi, katika kifua, katika tumbo, katika mikono, ungua, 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 ungua. Mifupa, ungua, damu, ungua, nyama, ungua, tumbo, ungua. Nataka takashika, ninamfungua Judith, lile giza linaondoka. Walisema afe, hata kufa, hata kaa, hata keti, hata nyanyuliwa, hata inuka kwa jina la Yesu Kristo. Kila neno la uharibifu na mauti lililonenwa juu ya Judith na mume wake na familia yake, ninalifuta, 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 ninalifuta kwa moto, fire, kwa moto, fire, kwa moto, fire, kwa moto, fire. Njoo kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Achia, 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 achia. Freddy, achia, achia, achia. Daudi, naomba uombe, endelea kuomba kwa ajili ya Judith. Kwa damu ya Mwana-Kondoo, funguka, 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 funguka. Maria funguka, Maria funguka, Maria funguka, Maria funguka, Maria funguka, Maria funguka. Ninakufungua kwa jina la Yesu. Omba neema Bwana akawainue, akamuinue mume na mke kwa jina lake takatifu. Mauti ondoka, mauti ondoka, ulilishwa mauti, ulinyweshwa mauti. Ondoka, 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 ng'oka, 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 ng'oka. Ng'oa mauti, ng'oa mauti, Wewe mauti, mauti saba, wewe mauti, mauti saba, wewe mauti, mauti saba, wewe mauti, mauti saba, wewe mauti, mauti saba. Kwa damu ya Mwana-Kondoo umefungwa mauti, umefungwa na mauti, umefungwa na mauti. Walikulisha mauti, ulinyweshwa mauti, walitaka kufa, walitaka ufe, usionekane katika uso wa dunia tena. Ninakufungua toka kwenye makaburi yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ulichokula kikakaa tumboni, moto unapita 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 tumboni, moto wa damu ya Yesu, moto unapita tumboni, moto wa damu ya Yesu, moto unapita tumboni, moto wa damu ya Yesu.
Huyu alitakiwa kufa. Kuna vita kwenye familia yake na anatakiwa aondoke. Ondoa hiyo mauti. Mwambie atapike mauti.
Mwambie atapike mauti. Mwambie atapike mauti. Mwambie atapike mauti. Tapika mauti. Tapika mauti.
Neema ya Bwana yatosha. Walifunga katika mitihani, Yesu akakuwekea daraja, wakadhani wamefanikiwa.